Hujambo na karibu mtazamaji. Mwenyekiti wa chama cha walimu KUPPET kaunti ya Kilifi, Chiguba Morris Nyale, ambaye pia ni mkurugenzi wa michuano ya walimu inayofahamika kama Kilifi Teachers Football League, amempongeza Mheshimiwa Aisha Jumwa ambaye ni mdhamini mkuu wa michuano hiyo kwa juhudi zake za kuwaleta walimu pamoja kwa ajili ya kufanya hamasa kwa wanafunzi, kuwaambia wafanye bidii mashuleni, wawe na nidhamu na kushirikiana na walimu ili ndoto zao za kielimu na maisha ziweze kutimia. Vilevile kuwahimiza wanafunzi kufahamu umuhimu wa elimu wakati ambao bado wako shuleni. Michuano hiyo ya walimu inajumuisha walimu wote wa shule za msingi na za sekondari kutoka matawi madogo tisa: Chonyi, Magarini, Kaloleni, Rabai, Ganze, Kauma, Malindi, Kilifi Kaskazini na Kilifi Kusini. Mheshimiwa Aisha Jumwa alihudhuria kwenye awamu ya tatu ya michuano ya walimu iliyozaragazwa katika uwanja wa shule ya msingi ya Lugwe na uwanja wa shule ya upili ya Dr. Krapf, akiahidi kuzidi kushirikiana na walimu kupeleka elimu mbele na kuweka mgao wa michezo atakapoingia madarakani.
Mimi niko hapa kuwatia moyo, nimekuja tena to encourage you kwamba we are still together, and as I promised earlier, we will work together, walk together to the end of this game. Na ikiisha hii tunaanza nyingine, tulisema tunaanza nyingine mpaka tuhakikishe kwamba ile goal ambayo tuko nayo imeweza kutimia. So always count on me, na nataka niwahakikishie ya kwamba hatuchezi mpira tu kwa sababu ya kusema eti tunacheza mpira. Iko na mambo mingi hapo ndani ambayo tunataka kuyaleta kwa wanafunzi wetu, wazazi na kwa all the stakeholders katika education sector.
Jumla ya mechi nne ziliweza kuchezwa, Chonyi ikitoka sare ya 1-1 dhidi ya Rabai, huku Ganze ikipewa kipigo kikali cha 4-0, Malindi nayo wakipata ushindi mwepesi wa 1-0 dhidi ya Magarini, nayo Kilifi North ikipata mabao 2-1 dhidi ya walimu wa Kauma. Mimi ni Abdalla Abrari na hii ni Abrar TV.